Vipi? Kwa jina naitwa Justini, I'm a trader, new trader. Kwa leo tunaenda kufanya analysis ya US30 ambayo yaani tunaenda kuangalia expectation zangu kwa Jumatatu ambayo ni kesho, soko litavyokuwa. Acha tuanze. Nasdaq inajulikana mara nyingi, Nasdaq ina majina common mawili, kuna US 100 au Nasdaq, but common inajulikana kama Nasdaq. Let's start US 30. US 30, yeah. Hapa drawings zote. Okay. Kawaida kufanya analysis tunaanzia katika highest time frame kusudi uangalie the trend of the graph. Hapo ukiangalia Nasdaq imekuwa katika bullish trend for the long time kuanzia hii, ukiangalia tu nature Nasdaq imekuwa ni nini? Ni bullish, imekuwa ya kupanda tu mpaka leo. Kwa hivyo basi hapo inatuonyesha kwamba Nasdaq always ipo katika bullish trend. Ikishuka basi itashuka kidogo mno, tena hiyo itakuwa katika low time frame ndio utaona hivyo. Okay, let's start. Kwa ukiangalia hapa utaona ni nini bullish trend, itakupiga support and resistance hapa, na hii hapa supporting, hii resistance, unaona kabisa ipo katika bullish trend. Lakini tukienda katika 4 hours time frame deeper, yani tukidig deeper hapa napo tena bado kuna nini katika bullish trend, ila within a bullish trend napo kuna bullish, small bullish trends, unaona bado, unaona hapa tukipiga hivi naona tunapata hivyo, lakini bado tukienda tena deeper, remove drawings, tuende katika one time frame. Hii one time frame ndio napenda sana kufanya analysis katika one hour time frame, alafu naingia naweka trade zangu katika nini 30 minutes time hour time. Okay, acha tukuze kwanza kusudi ionekane vizuri hapa. Katika 1 hour time frame hapo tunaona hii ipo katika nini bullish trend. Hata tukichora support and resistance zetu, support and resistance tukichora tunaona kabisa katika nini ipo katika nini bullish trend. Sasa kuna njia kama mbili common ambazo mimi nazitumia au strategy ambazo nazitumia katika trading ya nini, katika trading ya Nasdaq. Tuende katika lowest time frame. Kuna njia kama moja mbili ambayo napenda kuitumia sana kwamba Nasdaq ina tabia kuweka double top. Sorry, ina tabia kuweka double top katika support au resistance. Kwanza ukiangalia hata hapa, ukiangalia hapa nyuma huku iliweka double top. Ukiangalia hapa hapo iliweka double top kwamba tu hivi katika kila double top kwa nini kuna reverse au change katika nini direction. Kuja tena hapa ona hata hapo ukiangalia kwa kuna double top, na hapo ukiangalia kwa nini kuna top. Kwa basi ilienda ikafanya ikahit support mara ya kwanza, ikapanda juu tena, ikashuka tena, ikatengeneza nini, ika respect nini support yetu tena, ikapanda juu sasa. Kwa hiyo basi kama wewe ulikuwa unataka kuweka buy yako hapo, kuweka order yako hapo, ngoja tuone. Kwa kama Unataka kuingia buy hapa, ungeingilia maeneo hapa, stop loss ungeweka chini hapa hivi, alafu take profit ungeweka kwa juu huko, kwa juu huko. Lakini take profit 1 inabidi take profit 1 ungechukulia maeneo haya, take profit 1, alafu take profit 2 ungechukulia maeneo haya, kwa out of the trade. So acha tuendelee sasa. Hivyo tukija hapa napo tunaona kuna nini, kuna double top, kwamba graph imefika mara ya kwanza hapa katika resistance ikashuka tena ifanya kama retesting hapa ikashuka, lakini ukiangalia hapa hivi, hii ni very sensitive area. Pia hapa hii ni sensitive area, ndio maana nani candlestick zimekuwa zimetake long time kufanyaje ku break. Kwa hiyo basi endapo kama sorry. Endapo kama iki break, kwanza tutasubiri baada ya market kufunguka, tuna expect kuingia katika market kuanzia hapa. Baada ya market kufungua, nitaweka order yangu hapa hivi, alafu na expect take profit yangu itakuwa maeneo haya. Ya stop loss yangu hapa hivi, take profit yangu hapa, lakini take profit ya kwanza inabidi uchukulie huku hapa hivi, sababu hapa ilionekana ni nini, very sensitive area. Take profit ya pili inabidi tuchukulie hapa, na ya tatu chukulie hapa. Kwa hiyo basi katika Nasdaq kuanzia Jumatatu kesho tunategemea kwamba nini, graph itashuka chini, itashuka chini mpaka hapa, ndio expectation yangu. Hivyo basi hapa na hiyo ndio ilikuwa nini expectation yangu ya kesho kuanzia juma ngapi? Kuanzia Jumatatu. Kwa hivyo na tunategemea Nasdaq atasell